يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
Niwaeleze WAMASAI niwaambie olohola maa wotu atua ena dini ya Uislamu amu ore ena dini ne dini neyieuni nikiim enkoitoi enye. Ena enkoitoi sidai tormaasai. Ore ena oitoi naa enkoitoi nategelua Enkai nirriu olarikoni neentu aiteng'en iyiook ena oitoi. Ore enkoitoi niima Irmaasai aakwet aapuo atua ena dini naji Irkristiano mee enkoitoi sidai tormaasai. Naa ening'or ena dini Oisilamu naa endini naim enkoitoi ormaasai. Ore imbaa pookin nikiasita Irmaasai teniking'or aabaraki nikishukunye atua ena dini kinepu imbaa pookin ormaasai. Haya maneno nimesema, WAMASAI warudi waingie katika hii dini, kwa sababu hii ndio dini ya WAMASAI. Ukiangalia tabia za WAMASAI nyingi zimeendana na tabia za Kiislamu, bali walirubuniwa mapema, walienda mapema hawa manasara wakaingia katika jamii zao, wakawajengea majumba ya ibada, wakawachukua wakawapeleka masomoni kuwasomesha vijana wao. Ndio maana wameingia katika dini hizo. Lakini hii ndio njia sahihi na ndio njia sawa sawa kwa mwanadamu yoyote, awe Mmasai, awe Mswahili, awe nani. Hii ndiyo njia sawa sawa, njia ya Uislamu. Hamna njia yoyote ambaye inamridhisha Allah tabarak wa taala katika ulimwengu huu tofauti na Uislamu. Allah tabarak wa taala asema inna ad-dina inda Allah al-Islam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Hii ndio njia pekee ambayo itatupeleka salama mbele ya Allah tabarak wa taala, lakini sio Uislamu wa majina wala sio Uislamu wa kurithi kwamba babu yako, baba yako, nani yako amezaliwa Muislamu na wewe Muislamu. Uislamu usimamie Uislamu. Sio sema mimi babu zangu na babu zangu Waislamu. Sio Uislamu huo. Uislamu unaotakiwa ni wa kusimamia yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa ndio tutasalimika na tutakuwa tumeushika Uislamu wa sawasawa na tutafaulu mbele ya Allah tabarak wa taala.
صل وسلم وبارك